Anaenda kubarikiwa. Tunataka tufungue kitabu ni Yohana 2. Baba, nakushukuru kwa sababu ya andiko lako. Napoanza kutafsiri, naandika uwepo wako wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Gusa kila mmoja kwa sababu yeye ni Bwana. Nakataa shetani na nguvu zake za giza kufunga upako wa Mungu, kupinga hili neno katika jina la Yesu. Shetani na kazi zake akapata kushindwa. Wacha Roho wa Mungu ashuke mahali hapa na aguse kila roho ambayo iko tayari kupokea neno na kubarikiwa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Tufungue kitabu cha Yohana 2, tunasoma kuanzia mstari wa kwanza tukiendelea. Injili ya Yohana 2. Onyoni naomba ujiandae unaweza soma.
Tasoma maandiko kwa jina la Yesu, Yohana 2 tuanzie penyewe. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akamwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba katika maisha ya mwanadamu kuna mtu anafaa kukutia nguvu. Yesu Kristo alikuwa na mama na mama yake alimtetea, akaongea na wale watu ambao walikuwa wamengojea Yesu Kristo ili akuje kunena nao. Mama akawaambia kwamba wakuwe tayari anapokuja, lolote ambayo atawaambia wakaweze kusikia. Inafaa kila mmoja wetu kutia mwenzako nguvu. Mahali umekaa katika ndoa, katika kazi, tia mwenzako nguvu. Hebu nena na mwenzako ya kwamba yale mwenzetu ananena, tukasimame na yeye ili tuweze kumsaidia. Bwana asifiwe sana. Unaona, Yesu Kristo alikuwa anakuja kuhubiri, lakini mama yake ameshaongea na watu tayari ya kwamba yale anakuja kuongea ni ya ukweli. Hata mimi nataka wewe uniamini, mimi niamini, halafu wote tukikuwa na imani na tuamini Mungu tutabarikiwa sana. Haleluya. Endelea.
Basi kulikuwako huko mapalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mapalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu.
Bwana asifiwe sana. Tunakumbuka Ijumaa tulifundishana mambo ya maji. Wangapi wanakumbuka? Haleluya. Na leo tena tunaendelesha. Bwana asifiwe sana. Hiyo maji ilikuwa inajazwa katika hiyo hali. Wacha tuone ni kitu gani kilifanyika. Hapa tumejaza nyimbo, tumejaza maombi, tumejaza kila kitu, tumeruka hapa. Tunataka kuona wewe umejazwa ama bado. Kama wewe unaangalia tu utatoka zero, maana watu tumeshajazwa. Bwana asifiwe sana.
Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji, asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema.
Bwana asifiwe sana. Wanasema hata awe mwanamke akitaka kuoleka anajipembeleza, hata awe mwanaume akitaka kuoa anaongea mambo matamu. Bwana asifiwe sana. Anaongea mambo matamu kwa ulimi wake, anabembeleza bibi, anamwambia nitaishi na wewe vizuri na kupenda, hakuna mwingine kama wewe. Yaani mambo mazuri ndio inatamka.
Na